Chilolo.
Wakunga wa jadi wana uwezo sawa wa kutibu au kusaidia kina mama wenye matatizo ya uzazi na wagumba, lakini hutoa huduma hizo katika mazingira magumu na vifaa duni. Sasa je, serikali ina mpango gani wa kutenga fungu la kuwawezesha wakunga hawa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii naomba kujibu swala la Mheshimiwa Diana Mkumbo Chilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa vifaa kwa ajili ya kina mama na watoto wachanga katika baadhi ya vituo vya kutolea huduma kwa utoshelezi bado kuna changamoto zake. Kulingana na takwimu za mwaka 2013 inaonyesha kwamba kina mama wapatao 432 hufariki kwa kila vizazi hai 100,000. Lengo ni kupunguza vifo hivi hadi kufikia vifo 193 kwa kila vizazi hai 100,000. Katika juhudi za kuongeza kasi ya kupunguza vifo vya wanawake wajawazito, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii mwaka 2008 iliandaa mpango mkakati ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkakati katika mpango huu ni pamoja na kuimarisha mifumo ya huduma za afya kwa watoa huduma waliopata mafunzo, yani skilled attendants, uwepo wa vifaa tiba muda wote na hasa vifaa vinavyotumika wakati wa dharura, dawa muhimu na vitendea kazi. Pia kuwajengea uwezo wa watoa huduma ikiwa ni pamoja na kutoa huduma za dharura kwa wanawake wajawazito. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusisha jamii katika kupanga na kutekeleza mipango inayohusu masuala ya afya. Aidha, mkakati huu unahusu kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kujifungua katika vituo vya kutoa huduma kwa kusaidiwa na wahudumu waliosomea, ambao tafiti zimedhihirisha kwamba wakitumika ipasavyo hupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakunga wa jadi ni kiungo kikubwa katika utoaji wa huduma za ukunga na jadi tangu miaka mingi iliyopita. Wakunga wa jadi wamekuwa wanatoa huduma kwa jamii ikiwa ni pamoja na wanawake wenye matatizo ya uzazi. Pamoja na kwamba huduma hizi zimekuwa zikitolewa, lakini si kwa kiwango kinachostahili. Aidha, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inashirikiana na wakunga wa jamii kama watu muhimu katika jamii katika kutambua wanawake wajawazito wenye vidokezo vya hatari na kuwashauri kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Wizara imekamilisha mwongozo wa huduma ya mama na mtoto katika jamii. Ni matumaini yangu kwamba wakunga wa jadi kama watu muhimu katika jamii, Mheshimiwa Mwenyekiti, watashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba afya ya mama na mtoto inaimarika na hatimaye kufikia lengo la maendeleo ya milenia namba 5 ifikapo Desemba mwaka huu.
Mheshimiwa Chilolo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa serikali imetambua juhudi ambazo zinatolewa na wakunga wa jadi kwa ajili ya kina mama wajawazito na kina mama wenye matatizo ya uzazi, na kwa kuwa zahanati zetu na vituo vya afya serikali imekiri kwamba bado kuna upungufu wa wauguzi, je, kwa kuwa serikali imeanza kutoa elimu kwa wakunga wa jadi, itakuwa tayari sasa kuwapatia chumba kwenye zahanati zetu au kwenye vituo vya afya ili waendelee kutoa huduma hiyo nzuri katika mazingira safi na salama? Swali la pili, kwa kuwa sera yetu ya afya vijijini haijaainisha wakunga wa jadi kupewa angalau posho kwa kazi nzuri wanayofanya, na kwa kuwa sasa hivi tuna mfuko wa bima ambao unatumika kwa kila zahanati na kila kituo cha afya na hospitali zote, je, serikali itakuwa tayari sasa kutoa maelekezo kwa wakurugenzi wote nchi nzima kuanza kuchukua pesa kidogo kwenye mfuko wa bima ili kuwapa posho hawa wakunga wa jadi ambao wanafanya kazi nzuri za kuwasaidia kina mama wajawazito na wale ambao wana matatizo ya uzazi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Diana Chilolo viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uelewa kwamba kuwe na chumba katika zahanati, chumba maalum kwa ajili ya hawa wakunga Wa jadi, Mheshimiwa Mwenyekiti, haiendani na utaratibu wa utoaji wa huduma. Katika utafiti ambao umefanyika kwa dunia nzima chini ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, imeonyesha kwamba wakati mwingine wakunga wa jadi wanafanya kazi kubwa na nzuri, lakini wanachangia kuongeza vifo vya kina mama kutokana na uzazi sababu ya uchelewesho katika maeneo husika. Tunachoshauri na ndio maelekezo na msimamo wa serikali katika sera, wakunga wa jadi washirikishwe, waelimishwe, hasa kupunguza maambukizi pale ambapo uzazi umekuwa ni wa dharura katika eneo husika. Wasicheleweshe hawa kina mama ambao ni wajawazito. Mara nyingi imejitokeza uzazi pingamizi, akina mama hawa wanapochelewesha kwa wakunga wa jadi hutokea vifo kwa mama au kwa wote, mama na mtoto. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Diana Chilolo kwa kufuatia swala hili la kupunguza vifo vya kina mama kutokana na uzazi. Swala la pili, kuwepo kwa posho kwa wakunga hawa wa jadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili liko kwenye utaratibu kama ifuatavyo. Pale ambapo wameshiriki katika huduma ya mkoba, wakiwemo wahudumu wa afya vijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakishirikishwa katika mfumo huo, tunatoa maelekezo na kukumbusha maeneo yote husika wapatiwe posho. Rais hawako katika mfumo rasmi wa ajira, kwa hiyo hatuwezi kuwapangia kupata posho. Lakini kwa utaratibu huu mzuri ambao nchi tunafahamu tunao upungufu mkubwa wa watumishi, wanashirikishwa kwa njia hiyo. Wale wahudumu wa afya wa vijiji pamoja na wakunga wa jadi katika mfumo huo wanatambulika na wanaweza kupewa posho kwa sababu wako katika maeneo, na pia huwa wanashirikishwa katika huduma ya mkoba, yani ile outreach services.
Mheshimiwa.